Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini?
Mambo vipi wapenzi watazamaji? Hii hapa ni Afro-voice TV toka Canada, jimbo la Quebec hapa Sherbrooke, na mimi ni Ray wa Mwaya Tabasamu Kicheko. Ya siku ya leo tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetuwakilisha vyema hapa kwetu Sherbrooke, na nafikiri ni mtu ambaye anajulikana sana, lakini mara yake ya kwanza kabisa anaonekana kwenye skrini za kamera zetu za Afro-voice TV. Nitamwachia nafasi ajitambulishe kidogo, kisha tunaendelea na mambo mengine ambayo yako nyuma ya pazia, yale ambao watu wengi hawayajui kutoka kwake. Habari ya kwako?
Salama dada. Endeleaje?
Namshukuru Mungu. Ya, nimekutambulisha kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda hiyo ni kweli au sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Okay, labda majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Laurent Minister. Yeah, ndio majina yangu.
Ndio majina ya kuzaliwa au ni majina
Yote kabisa ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Laurent Minister.
Kwa nini ukapangwa minister?
Minister ni jina la Kiingereza ambalo ni mwinjilisti.
Ndiyo.
Laurent mwinjilisti, kitu kama hicho. Kwa yote ni ya kuzaliwa.
Okay, yani ni wazazi wamepanga Laurent mwinjilisti.
Wazazi mpaka Mungu.
Mpaka Mungu.
Yeah.
Okay, unahisi ni kwa nini wazazi waliamua kupanga Laurent mwinjilisti? Na wewe ulikuwa bado hawajajua kama wewe ni mwinjilisti?
Unajua vitu vingine vinakuja na naweza nikasema kuna vitu vinavyoonyesha huyu mtu atakuja kuwa mtu gani. Kwa hiyo inawezekana wazazi wangu Mungu aliwaonyesha mimi nitakuja kuwa mtu gani, wakaweka Laurent mwinjilisti.
Ndiyo. Okay, kwa hiyo naamini majina yote ambao watu waga wanapangwa na wazazi wao waga wanajua atakuwa mtu gani.
Siwezi kujua kwa hilo, lakini mimi ninachoamini ni hivyo kwanza.
Ni kwa upande wako.
Kwa wazazi wangu hivyo.
Okay, vizuri sana mwimbaji wetu Laurent Minister. Ya, labda ungetupatia historia fupi tu ya uimbaji wako mpaka ukaja kuwa mwimbaji maarufu kama ulivyo leo.
Kwanza nashukuru sana kusikia neno maarufu. Inatambulisha namna gani Yesu alivyo ndani yangu, kwa sababu yeye ndo maarufu zaidi ya watu wote.
Okay. Ndiyo.
Uimbaji mimi sijaanza sana kitambo.
Okay.
Lakini naweza nikasema nilijijua mwaka wa 2016 kama sikosei.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaanza kujijua mimi naimba. Lakini zamani zamani mzee wangu alikuwa anatuita, anatuweka ndani, tulikuwa tunaimba imba vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Ilipofika mwaka 2016
Ndiyo.
nikawa mwalimu wa kwaya. Na hata sijui kupanga sauti.
Wow.
Sio kwamba sijui kuimba, lakini sijui namna gani nitapanga sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa Mungu akanipa, akatoa aibu. Afa akanipa ujasiri fulani, nenda ukafundishe watu. Kwa mimi nikaanza enda tu tunaimba mpaka hata watu wengine wakipita pale wanasikia, sasa hizo ni kelele gani ambazo zinazopigwa mle? Kumbe ni waimbaji ndio wanaimba. Lakini shida nini kwamba hatujui na ndio kupanga sauti.
Okay.
Kitu kama hivyo. Lakini anza kitambo kidogo na sio kitambo sana.
Okay, vizuri sana. Umesema kwamba umekuja kujigundua au kujijua kama ni mwimbaji mzuri mwaka wa 2016. Labda nyuma ya hapo ulikuwa unaimba wapi? Kwenye kwaya?
Mimi nafikiri hapo hivyo ilikuwa ni kanisani.
Ndiyo, kanisani.
Umeelewa? Na kabla ya kanisani, sometimes tulikuwa tunakutana na vijana wengine ambao wanaimba au watu wa Arkansas hao.
Ndiyo, nyimbo za kidunia.
Kutoka Afrika. So wao walikuwa wanakutana kwenye hospitali. Walikuwa wanaimba, kulikuwa na sehemu fulani fulani pale ambao watu hawasogei sana, so wanajiunda kama kundi, walikuwa wanaimba.
Ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa niko pale. So naanza kuwa nasindikiza na sauti. Sawa?
Ndiyo.
So ilipofika hiyo hatua mwaka 2016, niliona ni Mungu ndo ananipa kiu. Kwa nini nisiende tu kanisani?
Ndiyo.
So tukawa tunaimba kanisani mpaka walimu wengine walipotokea, tukaanza sasa kuanza kubobea kidogo kidogo. Tofauti na mimi lakini.
Okay, turudi nyuma kidogo. Hapo umesema kwamba ulikuwa unaacha kwanza kwenda kanisani, unaenda kuimba na watu wa nyimbo za kidunia. Wewe kama okay, wewe mtu ambaye umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, labda wazazi walikuwa wanaichukuliaje wewe Kwenda kuimba na watu wa kidunia?
Ilitokeaga hiyo. Kuhusu hilo wazazi wangu mimi walikuwa hawajui. So unajua mimi ni mtoto ambaye nilikulia ujombani. Sasa wazazi walikuwa kidogo mbali.
Ndiyo.
Kwa hiyo wajomba zangu walikuwa wananiacha tu mimi naenda zangu. Sometime nikitoka kanisani tunaenda kukutana na jamaa sababu wao ndo walikuwa na, unajua kuna kitu ambacho watu wanataka kwanza wakijua leo. Uimbaji wa nyimbo za dunia ndio secular music. Tujue kwanza, tukubaliane kwamba uimbaji ni huu.
Ndiyo. Ni umoja.
Kosa yale maneno, melody zile ndo kidogo zinatutofautisha kujua kwamba sisi na akina nani. Mimi ukinipa mziki wowote wa Fally ni utunge mimi, yani watoe maneno ya Fally, mimi nipige gospel, inaonekana ni gospel.
Ndiyo. Vizuri.
Kwa sasa nilikuwa naenda kule kulingana kule kulikuwa na walimu, umeelewa?
Ndiyo.
Na ni hali tu ile ya kunifanya tu sijui, yaani ilitokea tu mimi kuanza kwenda kule, lakini sikujua kwa nini ilikuwa vile, pengine ilikuwa ni mpango wa Mungu ili kwamba nijue namna gani ya kuimba, sababu kuimba ni kitu kingine na secular music ni kitu kingine.
Ndiyo.
Na kwa hiyo secular nikionyesha secular ndio muziki wa kidunia. Kwa hiyo maneno ya kidunia ni vingine na uimbaji.
Ndiyo. Okay, sawa. Nafikiri hayo yote unayoongea hapo ni yalikuwa bado Afrika.
Afrika hapo.
Okay, na ulivyofika Canada ulianzaje sasa uimbaji wako kuwa rasmi Laurent Minister kuanza uimbaji hapa Canada?
Swali nzuri sana.
Ndiyo.
Unajua sisi tulifika hapa mwaka 2017.
Ndiyo.
Tulifika hapa, mtu wa kwanza kijana ambaye niliwahi kusikia wimbo wake wa kwanza kabisa ni Arnold.
Aha.
Alimbaga reggae moja, mimi nilikuwa natamani sana. Alafu Arnold ni kijana pia ambaye mimi alinifundisha.
Ndiyo.
Watu wengi hawajui hili.
Ndiyo.
Alafu na dada yake mwingine hivi anaitwa Vastina. Na hivi vile vile alishawahi kunipanga mikono kwa piano. Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa wale ni watu ambao tulikuwa karibu. Karibu sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukakutana nao, nikawa mtu ambaye nienda kwao narudi kwetu, unaona vitu kama hivyo. Nikaanza endelea kujua piano. Nikaanza kujua kucheza. So baada ya mimi kusikia wimbo wa Arnold, ilinipaga mimi, sasa mbona hata na mimi naweza hii.
Ndiyo.
Unaona hivyo vitu.
Ndiyo.
Lakini kumbe Mungu hakuwa anataka. Alitaka tu niishi nao, nijifunze kutoka kwao, nikajifunza sana. Unaona, baada ya mimi kujifunza ndio hivi hapo unavyoniona hapa. Mpaka tunaimba tunamwambia Yesu.
Okay, sasa labda kipindi ulivyoanza rasmi kabisa kusema kwamba Laurent Minister, nimekuwa mwimbaji, nimekuwa msanii wa nyimbo za Injili hapa Canada, ilikuwa lini labda? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka wa nafikiri ni mimi, wimbo wetu wa kwanza, wimbo yani mimi kwenda studio ilikuwa ni mwaka 2018.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukaendaga Quebec City kwenda kurekodi wimbo, lakini bahati mbaya wimbo haukutokaga.
Ndiyo. Wow.
Hata sikumbukagi kama ilikuwaje mpaka mambo ikaenda hivyo. So mwaka 2019 tukaundaga kundi hapa inaitwa Sherube Bendi. Sijui kama mmeshawahi kuonaga vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Wimbo huo tukarekodi huo wimbo tulirekodi kwa Arnold.
Ndiyo.
Sababu Rodi ana studio nzuri tu. Kwa hiyo hapo ni mwaka 2019. So hapo ndo nilianza kuingia studio. Sasa mimi binafsi sasa hapo bado, hapo si bado nipo kwenye kundi.
Na akawa Laurent Minister. Ndiyo.
Basi mambo hayakwenda sawa. Mimi Mungu akanibariki. Nikakuwa na studio, nikatoa wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Ndiyo.
Niseme nini Bwana?
Bwana. Yeah. Ilikuwa nafikiri ilikuwa cover au si?
Niseme nini sio cover. Niseme nini kwanza ni wimbo ambao ni wa kuabudu.
Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Na kuabudu ambao kila mtu anaweza kuabudu. Ni kama vile mtu anaweza akaimba wimbo wote ule wa kuabudu.
Oh.
Sasa mimi nikageuza hivyo.
Ndiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo sio cover, sio wimbo wa mtu. So ni wimbo tu kila mtu anaweza akaimba.
Ndiyo. Kuabudu. Yeah. Labda idea ilitokana na nini kuimba wimbo kama huo?
Idea
Ndiyo.
kama nakumbuka vizuri, nilikuwa niko studio, alafu nikawa nafikiria namna gani Mungu alivyonibariki.
Ndiyo.
Umeelewa? Ndio maana pale unasikia watoto umenipa, umenijaza utulivu moyo.